Sasa ni bayana kuwa bunge litakaporejelea vikao vyake tarehe 14 mwezi ujao, baada ya mapumziko, hali tofauti itashuhudiwa. Mawaziri watakuwa wanafika mbele ya bunge ili kujibu maswali muhimu ambaye yatakuwa yameulizwa na kujadiliwa na wabunge kuhusiana na wizara zao. Mawaziri wa kwanza kufika bungeni kujibu maswali ni waziri wa mambo ya ndani Joseph Ole Lenku, waziri wa ardhi Charity Ngilu na waziri wa elimu Jacob Kaimenyi.
Witnesses, including cabinet secretaries, principal secretaries, have on numerous occasions been invited to appear before committees, and contrary to our own standing orders, 30 minutes after the appointed time, the meeting has not started. The witnesses are hovering all over in the corridors. Surely it is a most ineffective way of managing time. We will not, in this Committee on General Oversight, we will not entertain any such.
The Kenyan people can get the right message from the cabinet ministers that the members of parliament will have an opportunity to ask questions on behalf of the people they represent, because they have a role to represent, a role to oversight, and a role to legislate. So by members of the cabinet appearing before the House,
Wabunge walipitisha hoja bungeni na kubadilisha taratibu za bunge wakitaka kubuniwa kwa kamati ya kusimamia kuwaalika mawaziri bungeni. Lakini licha ya wabunge kuwa 349, mawaziri hao wanaweza kuendelea kutoa taarifa zao kukiwa hata na wabunge 16 bungeni.
Looking at members, 349, everyone has issues they want to raise. A question is raised. You refer it to a committee chair. What mechanism does the committee have to come into your ministry? Find out, somebody is asking that there was somebody who was shot down and buried, and the committee chair comes and says, this is a very serious matter, concerns life, we will go to the bottom of it. But the committee chair has no way of getting into what bottom.
Hata ingawa mawaziri hawajapinga hatua ya bunge, pia walitoa maoni yao.
Our concern is going to be the amount of time we will be required to be in the House, considering that we don't have assistant ministers. In all ministries, you have the cabinet secretary and the principal secretary. Oftentimes, we will be having more than one function. In most cases, even out of the country, the principal secretary is going to go this way, the cabinet secretary that way. If you are required in Parliament and you are going to be required so many times, it's going to become an issue. So I hope, and I'm not making an excuse at all, Mr. Speaker, I hope that you will be able to indulge some of my colleagues by dint of the mandate they handle.
Kiongozi wa wengi katika bunge la kitaifa Aden Duale ndiye atakuwa kiungo cha uhusiano kati ya bunge na baraza la mawaziri kwa majadiliano na spika, na atakuwa akiwasilisha kati ya maswali 10 na 20 kutoka kwa wabunge. Gatete Njoroge, Citizen Nipashe.